Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya. Nadhani tunaendelea kufundishana. Ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher. Enye ndugu zangu katika hurupu letu hili tunafundishana. Sasa hapa nimekuchorea takti ya saa. Nimekuchorea takti ya saa. Huyu mtu kaja saa 8 siku ya Jumaa ya Alhamisi. Huyu kaja saa 8 katika siku ya Alhamisi. Lakini anaweza akaja yani muda wowote, siku yoyote, anaweza akaja siku yoyote, lakini akaja katika wakati huu. Hii ndiyo nafsi aliyekuja nayo huyo mtu. Nafsi kwa yale mambo anayoyakusudia. Amekuja kwa wakati wa antibatidakhira. Sasa kuna kipengele hapa nataka nikupe faida. Huyu bwana au huyu mama katika swala zima la maisha yake linasema hivi. Swala zima la harakati zake linasema hivi. Mtanisamee kidogo ndugu zangu kwa sababu kifua kidogo na mafua yanasumbua, lakini sio corona. Kia Mungu. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba kifua, so unaona sasa hapa nimechanganya maneno. Tunasema kwamba swala zima la harakati zake, aliyekujia huyu mgonjwa, aliyekujia huyu mgonjwa. Inaonyesha hapa. Kwanza takti yako inasema kweli kuhusiana na huyu adui. Huyu aliyekujia huyu ana adui huyu wa kike. Yaani takti imeanza kusema kweli na uadui. Huyu bwana ana uadui mkubwa sana. Ndio maana takti imeanza kusema kweli kuhusiana na uadui. Maana huyu aliyekuja kwa wakati antibatidakhira, maana yake ana uadui mkubwa. Tumezalisha paka tumepata mji wa 16 hapa. Antibatidakhira, mushtari wa mchana, kaja kwa wakati wa mushtari wa mchana, akitoka mushtari Mirihi, akitoka Mirihi Shamsi, akitoka Shamsi Zuhura, ndo tunapata umaati, ndo tumezalisha hapa mpaka tumefika katika 16. Lakini tumetia tiki hapa. Takti hii inasema kweli kuhusiana na Swidiku, inasema Swidiku yake ni huyu mwanamke, chini ya mstari ni adui. Imeshika 12, maana yake huyu ni adui. Hata ndani ya kioo imekaa katika uadui. Maana yake ni adui. Inasema kweli kuhusiana na uadui. Huyu mtu ana uadui mkubwa sana. Uadui upi huo? Kwanza ushamjua huyu mtu, kumbe alinijia mbele ana uadui. Lakini huyu ni mwalimu. Haijalishi awe amefanya ualimu wa uganga, awe amefanya ualimu wa aina yoyote. Msinukuu kusema kwamba ni mwalimu basi ni mwalimu wa uganga tu. Ni mwalimu wa shule tu. Ni mwalimu. Wewe chukulia mwalimu, atajua yeye kama ni mwalimu wa uganga, kama atajua ni mwalimu wa mpira, kama atajua ni mwalimu wa madarasa, kama atajua. Lakini huyu aliyekuja ni mwalimu, na kichwani mwake ndio ana walimu pia, ana walimu na ni mwalimu. Kwa hiyo ima yeye si mganga, ni mwalimu wa mpira, lakini kichwani mwake pia ana walimu hao wa mpira, ama ana walimu hao wa uganga. Yani ninachukulia kwamba huyu aliyekuja ni mwalimu, kwa sababu ni antibatidakhira, ndio inavyojieleza, ni mwalimu, ndivyo Sasa imesema kweli kuhusiana na uadui. Uadui nadhani mmeuona, nimeonyesha hapa. Mwalimu huyu ana uadui mkubwa sana, tena sana, lakini ana bahati sana ya kukutana na riski, ana bahati sana ya kukutana na riski, lakini hizo riski zake zenyewe ni zipo katika mitihani, zipo katika mabalaha, zipo katika hofu, zipo kwenye kuharibika. Anapata pesa lakini inakwenda ile pesa inakata. Anafanya biashara inakwenda vizuri, ile biashara inakuja inakata. Anakopa, anapewa pesa. Anafanya biashara, inakuja biashara ile inakata. Anakopa, anapewa pesa. Yaani ndio maisha yake, ina maana ana uadui katika maisha yake. Kwa nini? Anakutana na pesa. So nimesema kwa sababu gani ana bahati ya pesa? Kwa sababu yeye antibatidakhil anavuta pesa, anavuta hii hapa, na hii nyota ipo, kwa maana anakutana nayo. Pesa hii anakutana nayo. Lakini hiyo pesa, hiyo nyumba ya riski yenyewe kuna umra, kwa maana hiyo pesa inapopatikana inakuwa ni yenye kufa, inakuwa ni yenye kuharibika. Hiyo biashara inakuwa yenye kuharibika.
Hiyo pesa inakuwa yenye kuharibika. Akifanya jambo kupitia pesa hiyo basi litaharibika. Akifanya biashara basi itaharibika. Akifanya lolote litaharibika. Takti tamu sana ukijua, takti ni tamu ukijua. Lakini huyu bwana adui wake si mmemwona we? Huyu ndio adui tena mwanadamu mwanamke huyu. Huyu adui ndio kamletea mitihani. Sasa tumeangalia Swidikun imeshasema kweli kuhusiana na uadui. Mji wa tatu na mji wa sita ukizalisha kuna shikeri unapata na kelhadi. Ukishaipata na kelhadi, tukizalisha tena na kelhadi mji wa 15 tunapata Swidikun ni kamari. Ili upate Swidiku unachukua shikeri ya mji wa tatu na mji wa sita unazalisha. Mtoto atakayezaliwa hapo anakuwa ni nakelhadi. Yule anayezaliwa hapo unamazidi, yani unamzalisha tena na shikeri iliyokuwa katika mji wa 15 yoyote ile. Ikishatokea hiyo shikeri iliyozalishwa na mji wa 15, kama itakuwepo ndani ya hiki kioo basi imesema kweli takti yako, lakini kama itakuwa haipo hiyo shikeri basi itakuwa imesema uongo. Maana yake upige tena takti nyingine. Ukimtafsiria mgonjwa maana yake utamdanganya. Sasa sisi tumechukua mji wa tatu na mji wa sita tumepata na kelhadi. Baada ya kupata na kelhadi tukazalisha na mji wa 15. Shikeri iliyokuwa katika mji wa 15 na ni senkafu. Na kelhadi na senkafu tunapata kamari, kwa maana imesema kweli kuhusiana na uadui. Usije kajiuliza nyota ya kamari mbona ni mzuri, mbona hapa imekuwa ni adui. Nyota yoyote ile nimesema, yoyote shikiri yoyote inaweza kufanya uadui. Shikiri yoyote usioizania ndio inaweza kukufanyia uadui, sawa? Baada ya kupata Swidikun tumetafuta nini? Tumetafuta dhamira. Tukatafuta dhamira. Dhamira yetu tumeiona eh? Hii ni dhamira. Hiyo ndo dhamira. Tunaipataje dhamira? Tumeipata vipi dhamira? Tumetafuta ahayani, ipo humu? Ahayani hamna. Si ndio? Ahayani hamna. Tafuta dhamira. Tukatafuta sinkaf. Baada ya ahayani tunatafuta sinkaf. Tukiona ahayani haipo tumetafuta sinkaf. Sinkaf moja. Kwa sinkaf baada ya kuipata ya sita yake, sinkaf ya sita yake ndio tunapata dhamira. 1 2 3 4 5 6. Inakaa wapi? Inakaa hapa. Dhamira ni Zukhra. Dhamira yake ni nini? Maendeleo. Anataka maendeleo. Lakini pia kuna kitu kinamkwaza. Ni mwanamke huyu anamkwaza, lakini anahitaji maendeleo. Anataka maendeleo dhamira yake, lakini kuna kitu kinamkwaza hiki. Ni mwanamke huyu. Okay? Sasa baada ya kupata dhamira tunatafuta mani kinachomkwaza. Kinachomkwaza hasa ni nini? Dhamira hii inakaa mji wa 11. Ni Zukhra huyu anakaaga mji wa 11, lakini leo kaka mji wa 10, mji wa 9. Kutoka hapa mji wa 11 mpaka hapa mji wa 9 akafata nini? Kama nyumba ngapi, ili tuweze kujua maniu kama nyumba ngapi. Kwa hiyo tunahesabu kutoka hapa mpaka hapa. Tunakwenda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Kama nyumba 15. 15 eh? Hii ni 16 yake, hii ni 10 kama nyumba ngapi? Hii ni 15. Hii ni 16, hii ni 15. Sawa sawa. Dhamira ni 15, si ndivyo eh? Kwa hiyo kama nyumba 15. Yes, anakaa hapa, katoka hapa. Nyuma yake mpaka kufika hapa, hii ni ya 16, hii ni ya 15. Tuangalie 15 yake. Hii ni ya 16, hii ni ya 15. Kwa hiyo hapa tunaweka mani. Tunaweka nini? Tunaweka mani. Haya. Hicho ndio kinachomkwaza. Kifungo hicho, simekiona? Hicho kifungo ndio kinachomkwaza. Lakini wengi mtashangaa mbona kuna mani tena, kuna mimu tena katika nini? Katika antibati dakhil, antibati kharija. Nitakuelezeni maana hiyo mimu. Kwa hiyo ana kifungo, kumbe kinachomkwaza ndio maana aendelei kwenye riski zake, kwenye mambo yake. Ana kifungo katika baraza lake. Ana kifungo katika baraza la nini? Baraza la maendeleo. So unaona namba 9. Namba 9 maana yake ni maendeleo. Ana kifungo katika njia zake. 9 ni njia, maendeleo, kheri. Ana kifungo katika njia zake, maendeleo yake, kheri zake. Ana kifungo hapo. Ndio kipo hiki, ndio kinachomkwaza. Kipo kwenye baraza lake, Pale anapoamua kukaa na baraza lake la biashara, heri, baruhani, sijui nini, kuna kifungo kwenye baraza lake. Ana kifungo kwenye ndoa yake. Ana kifungo kwenye ndoa. Huyu ni mwanamke, basi huyu mume wake, huyu mumewe ana kifungo. Huyu aliyekukujia kama atakuwa ni mwanamke, mume wake ana kifungo, ana mtihani huko, mambo mengine sasa. Lakini ana kifungo kwenye nini? Huyu aliyekujia ana kifungo kwenye makusudio. Saba na make ni makusudio, ana kifungo kwenye makusudio yake ya utafutaji. Saba ndio pale kuna makusudio ya utafutaji wa mtu wowote. Hapa ndo kuna makusudio ya utafutaji. Kwa hiyo huyu ana kifungo cha makusudio tena, alafu ana kifungo cha mawasiliano, kuwasiliana na watu, kuwasiliana na maruhani wake na majini wake, pia kuna kifungo. Alafu pia ana kifungo cha mahaba na mapenzi na ndoa. Sisi tunaelewana? Alafu ana kifungo katika nini? Ana kifungo katika baraza lake. Baraza la nini? Kifungo hiki kimeleta jitimai katika mji wa 10. Kimeleta jitimai katika mji wa 10. Kwa kumbe ana kifungo paka katika kazi zake. Hii nyota unaiona ile uko hapa mji wa 10. Maana yake hii nyota ile uko hapa ni imetulia, ni thabitu. Yaani kafungwa, hakuna anayeingia, hakuna anayetoka. Akipata watu kama anafanya biashara basi watu wake ni ndo. Basi mchezo umekwisha. Viazi anavila mwenyewe, vitumbua anakula mwenyewe. Kama anafanya biashara nyingine basi wiki nzima. Yani ile kwa nini atapata mteja? Unajua kwa sababu gani atapata mteja? Kwa sababu riski si ipo. Riski ipo, atapata mteja lakini do kwa mashaka na mashikeri mabaya kweli. Yani kwa tabu. Kuko kimya kwenye biashara yake, kafungwa huyo. Unaiona eh? Senkaf maniu, kikwazo kinamkwaza. Hichi kikwazo ndo kimemletea nini? Jitimai katika kazi hapa. Unaona kazi zini kwake. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani mmenielewa. Aha, okay. Kuna jawabu. Baada hapa kuna jawabu. Jawabu ni hiki hiki. Antibatil kharija ndio jawabu. Huyu mwanamke ndo anaileta antibatil kharija. Katika nini? Katika hatima zake. Ukizalisha antibatil kharija na senkaf na kilhadi hapa chini kuna nakilhadi. Kwa hiyo ukizalisha antibatil kharija na nakilhadi unapata nyota ya pesa. Kwa kumbe hiki huyu antibatil kharija huyu ndio jawabu ile eh? Huyu ni jini unyoka huyu au ni jini kifungo huyu aliyekuja, si ndivyo eh? Kaletwa na huyu mwanamama. Kaletwa hapa alipo kafika, yupo katika nyumba ya ngapi? Huyu mwanamama akamleta hapa huyu antibatil kharija. Antibatil kharija kutoka katika mji wake mpaka katika mji wa 16 kama nyumba ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Unaona eh? Kumbe huyu ana kifungo cha pesa. Maana hii nyota si ukidhalisha chini unapata nyota ya shamsi ya pesa. Hapa chini si kuna katika huu mji kuna Nakialhadi, si ndivyo eh? Kwa hiyo Nakialhadi ukimzalisha na Antibatil Kharija si unapata nyota hii ya pesa. Kwa hiyo kumbe hiki kifungo kimefunga pesa. Tafsiri ya hiki kifungo ni mali. Hiki kifungo kimekuja kwa niaba ya kufunga mali. Na ukikihesabu mpaka kufika hapa kimekaa mji wa 5, maana yake kimefata mafanikio ya mali, kimemfunga huyo mwanadamu mafanikio ya mali. Hii nyota inatafsirika mali, maruhani, afya, riski na mambo yote yanamuhusu yeye aliyokuwa mazuri mazuri. Antibata Kharija ndio imefunga. Na ndio jawabu. Jawabu mkitazame hiki ndio shida. Hii ndio shida. Kwa sababu gani ndio shida? Kwa sababu imetoka katika mji wa ngapi? Imetoka katika mji wa 12 ikakaa mji wa 11. Sawa? Alafu ikakaa mji wa 16. Alafu ikakaa mji wa 6. Umeona? Kwa maana hii ndio ilosababisha paka Senkafu kufika hapa. Hii ndio ilosababisha paka Senkafu kufika katika mji wa 7. Na aliyeleta ni huyu mwanamke. Huyu mwanamke ndo kaleta. Na huyu mwanamke ndio nyumbani kwake hapo. Maana yake kaenda kafata kabisa, kadhamiria uchawi, kaleta uchawi. Huyu mwanamke ni mchawi kabisa huyu. Ni adui wako huyu, ni mchawi. Ni adui wa mgonjwa wako huyu, ni mchawi, ndio anemfanyia uadui kwenye kazi zake. Anamletea kifungo cha jitimai, anamletea kifungo cha senkafu, anamletea na uchawi wa hatima. Yani mambo yake akifanya kule mwisho kule, unasikia bwana, mimi nikifanya jambo langu hatima zangu zinakuwa mbaya. Yani mtu ana uwezo wa kuanza na mtaji wa taa wa milioni 2, milioni 3, lakini mwisho wa picha ikaja akafikia hana hata shilingi 10. Sisi tunaelewana vizuri? Jawabu liko hapa.
Takti inatushauri nini? Nitaficha hapo elimu yangu kidogo. Nitaficha hapo mpaka maswali. Takti inatushauri hiki ndio kinachoshauriwa. Takti inatushauri hiki. Unaona? Takti inatushauri Mirihi tutazame Senkafu. Na kweli Mirihi kwa huyu mwanadamu ndo msaada. Senkafu kwa huyu mwanadamu ndo kifungo, ndo tatizo. Kwa hiyo takti inatushauri Mirihi tutazame Senkafu. Nimeweka password hapo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Some inshallah muweze kulifuatilia somo hili kwa umakini, muandike kwenye madaftari yenu, msome tafsiri hizo. Password ni tafsiri, sio kuchora eti takti umemaliza tu. Tafsiri hizo muzisikilize kwa makini na muzielewe. Jamani, kufundisha ni kazi sana. Kufundisha ili somo ni kazi sana. Tena kazi. Kwa hiyo tuna moyo kuweza kufundisha, na naomba inshallah na wewe utakayepata somo hili, maswali yako yasiwe makali. Yasiwe makali. Yaani mtu wauliza swali kama wafanya lazima vile. Emtumia hekima katika kutafuta elimu. Tumia hekima ili uweze kupata. Nikikuona una hekima sitakupokelea simu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.